Tuwe expatriate kutoka nje. Hapana, ni hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo sisi kama Karimjee Foundation tunawaita wadau wengine wenzetu tusaidiane kwa pamoja. Kama sisi tutatoa mkono wa hisani kwenye hili hapa, mwingine akamate mmoja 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 mmoja, ili tuweze kufika mbali kuweza kuwasaidia, kwa sababu kinachofanya hata projects zingine hazikui ni kwa sababu hazina ufadhili, na ndio kubwa. Ukiimagine kwamba kama mtoto ametoka kijijini kiasi hicho mpaka akaamua huyu wa kijijini, hiyo fedha kubwa ya kutengeneza kifaa ni ngumu. Na hawa ukiangalia vizuri ni kwamba wamekosa friji ya kuweka haya maziwa au kifaa ambacho wanasema kwamba hichi ni friji nitatembea nayo mpaka atembee na baiskeli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukimwezesha, ana uwezo wa kubuni kitu ambacho kitasaidia wanakijiji wetu, kwa maana ya kwamba tayari tumeshasogea kwenye uchumi. Uchumi wale wanaouza, hiyo ni kodi pale tunategemea kuipata anapouza, lakini akifikisha maziwa yameshaharibika, that is something else.
Mimi naomba tusiongelee kabisa serikali, tuongee sisi kama wadau wa hivi vitu. Hapo umezungumzia kwa wadau kama ninyi, wajitokeze namna ya kuweza kuwashika hawa, na jamii ina nafasi gani kwenye kuhakikisha tunapushi hili?
Ndio, ndio.
Kwa sababu mwanzoni pale nilitoa mfano kwamba mzazi akimkuta mtoto anatengeneza gari la makopo. Juzi niliona tena mtoto mwingine katengeneza pikipiki nzuri sana, kumbe anatengeneza kwa makaratasi tu, ambayo akipiga hapo inawaka na inatoa sauti kabisa. Nafasi ya jamii iko wapi katika hili? Kiacha ninyi ambao mnawezesha sasa labda kwa mafungu, seminars, kwa sababu unajua nyinyi hamletoi tu proposal, jamani tuna kitu hiki. Lazima mnakuwa na wataalamu wenu ambao wanakwenda kutoa ushauri pia kwa jamii, jamani tufanye hiki kabla sisi hatujawezesha labda fungu fulani. Na ninyi hamna fedha hivyo, ninaamini za kusema mnaweza mkawashika mkono wote, yani kile kidogo kilichopo ndo angalau kinawafanya hawa wanapiga hatua. Sisi kama jamii ambao hatuko kwenu kwenye taasisi hizi za kusaidia au wadau, yani sisi tupo tu. Yani nikimwona mtoto anafanya hivyo ninamtandika, hakuna kufanya vitu kama hivi. Hebu fikiria kama mtoto yule ambaye amegundulika amejenga lile jiji ndani ya ua wao, kama mamake yule angekuwa anampiga au anamkataza, kwa sababu anasema hata mimi nilikuwa simuelewi, nilifika mahali nikabaki namwangalia. Nafasi yetu sisi kama jamii iko wapi katika kuhakikisha hili swala linasonga mbele, kwa sababu sio swala kuachia nyinyi wadau peke yake.
Ni kama hivyo ulivyosema kwamba tutoe wito kwa wazazi ambao wanakuwa na watoto hao wenye vipaji. Cha kwanza kabisa labda tuanzie kwa mzazi nyumbani, tuanze kuvitambua hivi vipaji vya watoto wetu toka wakiwa pale nyumbani. Halafu mashuleni pia, ambacho tayari YST wamefanya kitu kizuri sana. Wao huwa wanafanya outreach ambayo yenyewe inakwenda si kwa wanafunzi tu bali hata kwa walimu, kuhakikisha kwamba na wenyewe pia wanakuwa equipped kuweza kufundisha hawa watoto kuweza kufika mbali. Kwa hiyo hata mzazi anapoona kwamba mtoto wake ana kipaji asikichukulie poa. Anachotakiwa kufanya ni kuhakikisha anatafuta namna ambayo kile kipaji kitakuwa zaidi. Hata kama ni kupeleka kwenye shule au kutafuta mwalimu, kuangalia mbinu ambazo anaweza kumfanya mtoto wake kipaji chake kikaonekana. Kwa sababu kama asingekuwa yule mtu ambaye alimpiga picha yule mtoto na kuposti, huyu mtoto asingeonekana leo, asingekuwa amepata ule msaada. Umeona eh? Na yeye asingemwachia kwamba jamani, mimi simuelewi, lakini anyway mwache tu afanye vitu vyake. Ehe, asingeonekana. Kwa hiyo rai yetu ambayo tunaitoa kwa wazazi wote, tunapokuwa na watoto wetu, hebu tuangalie wana vipaji gani, na vinapokuwa ni vipaji, hebu waangalie ni jinsi gani atahakikisha anamfikisha mahali husika ili aweze kile kipaji kiweze kufahamika na kiweze kutoka.
Sawa sawa.
Ehe, maanake ile ni rasilimali kabisa.
Dr. Gozbert, tunaposema shirikisho la wanasayansi chipukizi YST, lina wanachama, si wanachama tuseme, ambao wapo hapo ndani, au ni namna gani lenyewe lina operate? Kwa ufupi kwamba mimi nina ujuzi wangu wa kutengeneza kitu fulani, ninaingiaje huko YST na kuwa ni mmoja ya mwanashirikisho, na pengine mpaka sasa hivi kuna members wangapi?
Sawa. Labda sawa. Niseme labda tukitumia lugha hiyo hiyo ya wanachama, ingawaje wanachama hawapo, nikitumia lugha hiyo ya wanachama, wanachama ni wanafunzi wote wa shule za sekondari za serikali na za binafsi Tanzania nzima, ni walimu wote, kwa maana kwamba kushiriki kwenye shirikisho hili ni fursa sawa kwa walimu wote na wanafunzi wote.
Kinachohitajika ni mwanafunzi kutuandikia sisi. Kwanza wanaanza na walimu wao. Tunaanzaga na walimu wao, tunakutana nao katika zile centers za mikoa. Tunajaribu kuwaelekeza kwamba unapomfundisha mwanafunzi ili aweze kufanya ugunduzi, hizi ndio njia za kupitia, hizi ndio njia za kumwelekeza. Tukimaliza hapo, wanarudi mashuleni kwao, wanajaribu kuwaelekeza wanafunzi. Wanafunzi sasa wenyewe wana mawazo mengi sana, wanawaandikia kwamba mimi nataka kufanya hiki, mimi nataka kufanya hiki, nataka. Mwalimu anaangalia yale mawazo yale ambayo anaona kwamba yana uwezekano wa kutengenezeka, anawaelekeza, wanatuandikia sisi, wanatuma maombi. Kwa mfano mwaka huu tumepokea zaidi ya maombi 1000 na zaidi kutoka Tanzania nzima. Hivyo sisi tuna jopo la majaji wanayapitia yale mawazo, wanaangalia yapi ni mazuri zaidi, alafu tunawaambia bana, wazo lako limepita. Tunamfuatilia sasa yule mwanafunzi, tunaanza kumwelekeza namna ya kutengeneza hiyo kazi yake, na akishaitengeneza tunamwelekeza hatua kwa hatua mpaka anaileta kwenye mashindano. Sasa nikiunganisha na lile ulikuwa umemuuliza kale, ni kwamba baada ya kutengenezwa sasa inakuwaje na ushiriki wa jamii na watu wengine ukoje? Na kweli kama nilivyoeleza mwanzo, si sawa kutegemea kwamba serikali itafanya kila kitu. Haiwezekani, haiwezekani. Sasa ikishatengenezwa ile project, kuweza kutoka kwenye level ya pale ilipotengenezwa project na kuwa wazo la kibiashara. Kwa mfano tangu tumeanza tuna projects nyingi sana ambazo tayari vijana wamejiajiri kutokana na gunduzi zao, ili kuweza kutoka pale ikawa wazo la biashara. Pale sasa ndo tunahitaji sapoti kubwa ya watu wa viwanda, tunahitaji sapoti kubwa na taasisi za serikali, kwa mfano COSTECH. COSTECH yani wamesimama kidete tangu tumeanza kutusaidia kuhakikisha kwamba project ambazo zinagunduliwa, ambazo zina potential ya kuendelezwa, zinakuwa mawazo ya biashara. Huwa tunawapeleka wale wanafunzi kwenye mashindano ya Makisatu kama unayofahamu, ambayo yanafanyikaga Dodoma pale. Sasa pale kwenye Makisatu ndo COSTECH huwa inachukua baadhi ya zile gunduzi inawapa wale wanafunzi pesa waweze kuziendeleza zaidi, na zingine mpaka sasa hivi ziko madukani zinauzwa. Kwa mfano nishawahi kukwambia kuhusu yule mwanafunzi aliyetengeneza dawa ya kufukuzia mbu iliyotengenezwa kwa kutumia mchaichai, ipo madukani inauzwa. Kuna wanafunzi walitengeneza security systems za kubaini moto majumbani na wizi. Yani moto kabla hujawaka nyumbani kwako wewe, kwa mfano hapo upo kazini, nyumbani kwako sijui wapi ni Kinyerezi, kama kuna dalili yoyote ya moto unafuka moshi kwamba moto ndio unataka kuanza, wewe kwenye simu yako hapo utapata ujumbe. Na hiyo inakutumia ujumbe wewe, lakini inawatumia ujumbe pia watu wa fire na kuwaelekeza specific location ya nyumba yako ilipo, ili waweze kuzima ule moto kabla hujaleta maafa. Na yenyewe iko sokoni tayari. Tuna vijana walikuwa wametoka Lindi wenyewe waligundua mwaka ilikuwa 2015 au 14 wana namna ya kutengeneza mafuta ya petroli pamoja na diesel kutoka kwenye plastics. Ile project imekwenda mbali, COSTECH wamewapa pesa na mpaka sasa hivi nafikiri wamefikia ni hatua ya mwisho, wamebakia na approval moja tu ya TBS. TBS ndio wenyewe wanawaambia kwamba hebu subirini, kwa sababu mafuta ambayo huwa tunayaangalia hatujawahi kuangalia mafuta yaliyotokana na plastics, lakini mafuta wameshatengeneza, wanaweka kwenye generators zinawaka hizi plastics. Sasa kule walivyokuwa wanafundishwa kwenye chemistry, kuna namna ya kudissolve hivi vitu na kutengeneza vitu kama hivyo, lakini naona tayari huyu mwanafunzi ameenda kutengeneza ajira yake. Ninachotaka kukisema ni nini hapa? Ili huyu mwanafunzi huyu aweze kuwa mgunduzi mkubwa kama tunaowasikia huko duniani, mgunduzi si nani amegundua nini, mgunduzi nani kama nani, hafiki hapa hivi hivi. Kuna watu wanaomshika mkono, serikali ipo, wadau kama Karimjee wapo, walimu wapo, wazazi wapo. Ili aweze kutengeneza hiki kitu anahitaji msaada mkubwa, yani ushirikiano mkubwa sana. Tunafahamu kuna wanafunzi unakuta ana wazo zuri sana ambalo labda kutengeneza wazo lake inahitaji labda awe na 50,000 au shilingi 100,000. Mwanafunzi yule anaishia kutotengeneza lile wazo kwa sababu hana pesa.
Lakini tukijiuliza hivi 50,000 jamii nzima tumekosa 50,000 ya kuweza kumsaidia kijana huyu kuwa mgunduzi. Wanasemaga Waswahili kwamba hata mbuyu, tuchukulie mbuyu ulianza kama nini?
Kama mchicha.
Kama mchicha. Usimtegemee kwamba utakuja kupata mgunduzi mkubwa sana duniani kama hujaanza kumshika mkono huyu mdogo huyu uliye naye leo hii. Hivyo tunahitaji ushirikiano mkubwa sana kuweza kuwasaidia vijana wetu waweze kufikia level hiyo.
Sawa sawa. Madam Karen, kile mnachokifanya kwa kuwagusa hawa wabunifu, mshafuatilia na kuona hali zao zinaendeleaje huko pengine, kwa sababu najua mkishatoa ule mkono wa support hauishii hapo, ni lazima mjiridhishe kwamba hiki tunachokitoa kinakwenda kufanya ile kazi ambayo imekusudiwa. Sawa, kimefanya kazi iliyokusudiwa, lakini wanaendelea vipi kwa wachache ambao ninyi tayari mshawagusa, pengine kwa ushirikiano na hawa mabwana?
Sawa kabisa. Yeah, tunawafuatilia. Naweza nikakupa tu mfano kama aliyotoa dokta kwamba kuna ambao walivumbua hii dawa ya mbu kutumia mchaichai.
Mchaichai.
Yeah, yupo na hata juzi alikuwa amehitajika kwenda kupata masomo zaidi ili kuweza kujua jinsi gani ataendesha kiwanda chake, kama ile leadership, jinsi ya kutengeneza system ya vitu vyake na nini. Tumempa tena scholarship kwa ajili ya yeye kwenda sasa India. Tunavyoongea sasa hivi huyu kijana yuko India kwa ajili ya akirudi aendelee kuweza kuboresha vitu vyake na aweze kufika mbali. Kwa hiyo tunawafuatilia, na labda tu tulikuwa tujakwambia kwamba baada ya kufanya haya mashindano wanashindanishwa kimkoa, alafu baadaye wanashindanishwa kitaifa, kwa maana ya wale wote walioshinda katika mikoa ndo sasa kesho kutwa tarehe 18 ndo watawekwa hapo. Then hapa tutapata kinyang'anyiro ni nani anakuwa the best, hivyo kwenda, although wote bado ni the best kama ameweza kushinda kiasi hicho, lakini yule ambaye anashinda nafasi ya kwanza na special education, hao sisi kama KRMG huwa tunatoa ufadhili wa masomo, kwa maana ya kwamba wakishamaliza elimu yao ya sekondari, sisi tuko pale tunahakikisha kile kipaji hakipotei, tunawapa tena scholarship kwa ajili ya kusoma chuo mpaka amalize.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunahakikisha kwamba hatupotezi hivi vipaji. Ehe. Na hatutoi ufadhili kwa wale ambao wameshinda tu. Sisi tunatoa ufadhili wa masomo hata kwa vyuo vingine pia. Kwa sasa hivi ninavyoongea, dirisha letu la ufadhili liko wazi kwa wanafunzi wengine wote ambao wanasoma hapa nchini kwa nyanja yoyote ile, sijui tunaita ni nyanja au tunaita nini?
Of course ni nyanja. Kwenye upande wa sayansi hii.
Ni nyanja yoyote, sio kwamba sio lazima tu sayansi. Kwenye sayansi tunamkamata, tunamshika mkono, lakini hata kama amesema mimi jamani naenda kusoma ualimu, mimi jamani nasoma udokta, mimi jamani nasoma nini, ya tunatoa ufadhili, tunashughulikia kote kote.
Ninyi mnatumbukia kote kote huko. Sawa sawa.
Hata kwa wanyamapori pia tunatoa nafasi mbili kila mwaka. Wanaenda Glasgow University, wanasoma kule, elimu inarudi nyumbani. Ndio maana utaenda kwenye manani, kwenye mbuga zetu sasa hivi tuna wasomi wetu, watoto wetu wengi sana wako kule na wanafanya vizuri tu, na wote tunawafuatilia kujua kwamba wamefikia wapi, na wengine tunawaona wanatoka kwenye chuo wanaenda kufanya masters, wanaenda kufanya PhD, wote tunawafuatilia kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu, kwa sababu KRMG haiko pale kujivunia tu kwamba tumetoa mkono wa hisani alafu tumemaliza, hapana.
Sawa sawa.
Lakini lengo letu hasa ni kuangalia impact ambayo tunaifanya. Je, yule mwanafunzi wetu, je, pale tulipotoa mkono wa hisani kumefikia wapi? Kumeleta tija? Kumefanya nini? Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwa tunahakikisha tunafuatilia sehemu zote zile ambazo tunatoa mkono wa hisani na kuuliza okay, je, kule tulikopeleka mafanikio yako vipi na vitu kama hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo tutaona kwamba okay, na sisi pia tumechangia katika maendeleo ya nchi na hata katika uchumi kwa ujumla.
Sawa sawa. Dr. Gosbert, tuongelee hiyo kongamano kwa dakika mbili tu.
Yes.
Hilo ambalo linawakutanisha tena, umesema kila mwaka linafanyika na mara hii linafanyika tena.
Yes.
Mwanzoni ulinidokeza ni wapi, pengine kuna mtu ndo anawasha TV yake sasa afahamu.
Ndio. Ndio. Kama nilivyosema mwanzo.
Na litachukua wanafunzi wa namna gani?
Yes. Kama nilivyodokeza mwanzo ni kwamba kila mwaka huwa tunafanya hilo kongamano au maonyesho ya kazi za sayansi na teknolojia ambazo zinatengenezwa na wanafunzi hawa wanaosoma shule za sekondari. Na mwaka huu litafanyika tarehe 18 Mwezi huu Septemba katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Onyesho hili litashirikisha wanafunzi wapatao 90 na walimu 45 kutoka Nchi nzima.
Wa nchi nzima. Sawa.
Watatoka nchi nzima, kila mkoa watakuja hapa. Hivyo watakutana hapa watafanya maonyesho kwa siku moja. Na kwenye onyesho hilo of course tutakuwa na majaji wa kuangalia zile project kwa sababu ziko katika nyanja mbalimbali, ni ugunduzi mbalimbali. Tutapata washindi, washindi watapewa zawadi mbalimbali za medali, za makombe, za pesa kuanzia 500,000 la milioni 1 mpaka milioni 2.5. Kama alivyosema Madam Karen, kuna wengine watapatiwa ufadhili wa kusoma masomo ya chuo kikuu. Hivyo ni mashindano makubwa. Pia kutakuwa na wanafunzi kutoka shule za sekondari za Dar es Salaam ambao watakuja kutembelea yale maonyesho.
Kama kujifunza.
Normally Kama kujifunza, kuona wenzao wa kutoka mikoa mingine wamevumbua nini, ili nao waweze kuhamasika.
Sawa, sawa. Yeah, hamasa.
Wapate hamasa kuweza kufanya nao ugunduzi hapo hapo baadaye. Hivyo ni mashindano ambayo ni makubwa, yatakuwa yanaendelea pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tumeyapeleka pale ili kuunganisha sasa, idea ni kuunganisha vyuo vikuu pamoja na elimu ya sekondari.
Sawa, sawa.
Kwa sababu hawa wanafunzi wa sekondari ndo wadau wa vyuo vikuu, waweze kuungana mapema, waweze kushirikiana na waweze kupata ushauri kutoka kwa maprofesa na wagunduzi wengine ambao wako vyuo vikuu kuhusu kazi zao walizozigundua na namna ya kuziendeleza kwa uzuri zaidi.
Sawa, sawa. Kwa sekunde chache, una neno lipi la kumalizia hapa? Kwa sababu muda wetu tayari umeshatutupa mkono kabla sijaja kwa Madam Karen.
Mimi La kumalizia ni kwamba mimi na kwanza ni shukuru kwanza media na specifically Channel 10 mmekuwa na sisi tangu tumeanza na mpaka leo tuko wote.
Yeah.
Hivyo kama ulivyosema mwanzo pale, tunahitaji ushirikiano mkubwa sana. Media mmefanya kazi yenu nzuri sana, serikali imefanya kazi yao nzuri sana, wadau kama Karimjee kazi yao nzuri sana, ambako bado tuna tatizo ni kwenye jamii. Jamii bado haijaona vijana hawa watundu kama ndiyo tegemeo letu la wagunduzi wa kesho. Jamii inahitaji kubadilika na kuwashika mkono waweze kufanya ugunduzi wao na waweze kuendelea mbele.
Asante sana.
Yeah.
Madam Karen?
Mimi ninaomba tu niwakaribishe kwenye hayo maonyesho, wajue tu kwamba sio maonyesho ya kitoto, ni maonyesho kweli kweli, na wakifika pale watagundua kabisa kwamba YST wamefanya kitu kizuri sana cha kutengeneza hili jukwaa kwa ajili ya watoto kuonyesha. Na mwingine mzazi unaweza ukajikuta labda wewe una mtoto wako yuko kule na ujui kumbe kuna jukwaa bwana ambalo mtoto wangu naye pia anaweza akaonyesha kitu chake pale na akafika mbali. Kwa tunaomba tuwakaribishe wadau wote na wengine ambao labda wako kama sisi, tunawakaribisha na wenyewe tuungane mkono wote kwa pamoja tuweze kuokoa jahazi mahali fulani.
Sawa sawa.
Tunawakaribisha pia, wanaweza wakaingia kwenye mtandao wetu wa website ya Karimjee Foundation kwa wale wote ambao labda watakuwa interested na kufanya au kuapply scholarship, waingie tu kwenye www.kjffoundation.or.tz.
Sawa sawa.
Watakuwa wametupata pale na vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ni kweli. Ni kweli.
Karibuni sana.
Naam. Mtazamaji, Tanzania yetu tutaijenga wenyewe na tusiamini kwamba hatuwezi kuwa na wanasayansi wabunifu. Nitakupa mfano mdogo. Leo hii katika sekta ya afya Tanzania ina madaktari bingwa, lakini ukiangalia miaka michache nyuma hatukuwa na madaktari bingwa. Leo hii Tanzania inafanya utalii wa afya, lakini miaka michache iliyopita hatukuwa na watalii wa afya. Na kuna mataifa mengi yanabisha hodi hapa kuwataka madaktari wetu bingwa waende katika hospitali za mataifa yao kwenda kufundisha, lakini kwenda kusaidia watu kutibiwa katika hizo hospitali za mataifa hayo. Tuna bunifu nyingi ambazo tunaziona na zingine zinatumika hapa hapa nchini Tanzania. Watu wanatengeneza power tillers za kienyeji zinasaidia mashambani huko. Sasa kuna watu kama Karimjee Foundation wanawaona kupitia kina YST, wanawawezesha na kila kitu kinakwenda. Kwa hivyo unapokuwa unamuona mwanao ni kama anafanya vitu fulani ambavyo huvielewi, labda kwa sababu tu wewe huna elimu, usimfikirie kwamba atakuja kuwa mhalifu. Inawezekana akaja kuwa mtu mmoja mwenye tija sana katika hili taifa la Tanzania. Usitumie viboko, baada yake wewe fikiria kwanza na macho yako yaone kwanza kule anakuelekea ni sahihi. Ukishaona kama ni sahihi, kuna kina YST watafute.
Watakupa nini cha kuweza kufanya na huyo mtoto wako. Jamani, mimi nawashukuru sana kwa kuweza kufika hapa.
Asante sana.
Asante sana.
Nilikuwa na Dr. Gosbert Kamugisha, mwanzilishi mwenza wa shirikisho la wanasayansi chipukizi YST. Tumeongea mengi, lakini pia Madam Karen Rowland, afisa mtendaji Karimjee Foundation, wao wamezungumza namna gani ambavyo wanawasaidia vijana hawa kusoma, sio hawa wa sayansi tu na wabunifu, lakini pia kuna watu wamesomea education wanawashika, kwa maana ya kwamba waliosomea ualimu wanaenda wanawashika mkono. Yote hii ni kuhakikisha kijana wa Tanzania anakomboka na mwisho wa siku aje ajisimamie mwenyewe katika kujenga taifa lake. Mimi naitwa Emily Lazarus, endelea kuwa nasi.